Anaitwa Ahmed Ally, wengi wanamjua kama msemaji wa timu ya Simba Sport Club, ila mimi namjua kama semaji la kimataifa. Haikutosha tu kuwa msemaji wa Simba peke yake, bali kwa upande wangu naona ni msemaji wa kimataifa kwa sababu anapiga miguu yote. Popote utakapompanga Ahmed Ally anaongea vizuri. Hii ni kutokana na aina ya uongeaji wake kuwa ni wa hali ya juu. Waandishi wengi wamemzungumzia na wasimuliaji wengi wamemsimulia, lakini mimi nitamzungumzia na kumsimulia kwa aina ya tofauti kidogo na wengine. Imenivutia kuitafiti na kuisimulia makala ya Ahmed Ally juu ya uchambuzi wake wa soka katika upande wa usemaji. Nimesoma makala, machapisho mbalimbali ya wasimuliaji wengine ili nijue zaidi utaalamu aliokuwa nao Ahmed Ally. Hakika yupo vizuri katika kila sekta ya usemaji, lakini mimi nitamzungumzia sehemu ndogo ambayo nimeona Ahmed Ally yupo vizuri zaidi. Ni sehemu ngumu kidogo ambayo Ahmed Ally yupo vizuri na watu wengine wanashindwa kutoboa sehemu hiyo. Ni pale ambapo mbali na mshahara anaolipwa kila mwezi, lakini Ahmed Ally ana mapenzi ya dhati na timu ya Simba Sport Club. Hakika Simba Sport Club wanajivunia kwa hili. Huyu Ahmed Ally huyu anavuma na timu yake na sio kuikashfu timu nyingine. Ukiachana na ushabiki wa Simba na Yanga, hakika Ahmed Ally anaweza kuimudu vyema nafasi yake na ana namna nzuri ya usemaji wa maarifa ya hali ya juu ya mpira wa miguu. Ahmed Ally aliondoa dhana ya uropokaji kama wanavyoropoka wengine na kujikita katika njia ya usemaji mzuri, na analichambua soka na anatoa taarifa za mpira kwa ufanisi wa hali ya juu. Mbali na kulichambua soka na kuongea kwa viwango vya hali ya juu, lakini Ahmed Ally umwambii kitu kuhusu Simba Sport Club. Nikuchekeshe kidogo. Je, wajua kuwa Ahmed Ally kabla hajakuwa msemaji rasmi wa timu ya Simba, rafiki yake Ally Kamwe alimshauri na kumshawishi ajiunge na timu ya Yanga? Huenda ukawa hujui, lakini mimi Suleiman Dilunga nilifanya tafiti na nilisikiliza video ambayo Ally Kamwe alisema maneno hayo kutoka katika kinywa chake. Alisema Ally Kamwe. Ahmed Ally ni rafiki yangu wa muda mrefu sana na nilimshawishi asijiunge na timu ya Simba bali aje kujiunga na timu ya Yanga, lakini Ahmed Ally alinikatalia kata kata. Hayo ni maneno ambayo alizungumza Ally Kamwe na video hiyo ilisambaa sana katika mitandao ya kijamii. Huenda ulikuwa hujui hili, lakini leo nimekujuza ya kuwa Ahmed Ally ana mapenzi ya dhati na timu ya Simba Sport Club. Hajafata kupiga domo tu kama wengine wanavyofanya, bali Ahmed Ally ana mapenzi ya dhati na timu ya Simba Sport Club. Wanasimba inapaswa kujivunia kwa hili na kujitahidi kuto kumpoteza semaji la kimataifa Ahmed Ally. Nafasi hii ndiyo imenifanya niweze kuisimulia makala hii ya Ahmed Ally kwa aina au kwa namna ya tofauti kabisa na walivyosimulia wengine. Ubaya ubwela. Wanasimba, tumuunge mkono semaji letu la kimataifa katika kuelekea katika kilele cha siku ya Simba Day itakayofanyika tarehe 3 mwezi wa 8, siku ya Jumamosi. Tujaze uwanja, tujae kwa wingi, lengo na madhumuni tuweze kuishangilia timu yetu. Mimi naitwa Suleiman Dilunga. Kama umeipenda makala hii, basi usisahau kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Suleiman Dilunga _tz, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yangu ya Suleiman Dilunga. Ahmed Ally, nikutakie mafanikio mema ya msimu ujao wa mwaka 2024 2025. Mungu aibariki mikono ya kazi yako. Mungu ibariki Simba. Mungu ibariki Tanzania. Asante.